Jua penye walioana. Sasa wakiwachana, mi ndio niitwe niwawachishe? Na mimi pia niko na mtu kwa nyumba kutoka Murima, walikuwa nataka ninyimwe. Si ingekuwa ni ngumu jamani, jamani, jamani. Ha? So hiyo ilifanya siwezi kuuza Murima, juu mimi nikirudi kule Murima nitakaribishwa kweli? Mambo itakuwa ngumu na nitakaziwa kwa nyumba. So mimi nilisema hiyo vita haikukuwa vita ya ODM, ile ilikuwa vita ya UDA. Venye walipatana wamalizane, sio ilikuwa sawa? Hiyo ndio nasema, oh, siku hizi hausikii maneno. Unataka nisikiaje maneno jamani? Kama ni kupigania baba, kuna mjumbe yote amewahi pigania baba kunishinda? Kuna mwenye ameshikwa juu ya baba kunishinda? Kuna mwenye alicampaign in 280 constituency out of 290 in this country kunishinda? Hata hapa Embakasi East nilikuwa nakuja tu only twice a week. Nilikuwa na kampenia baba 5 days in a week. Si ni ukweli? Nilikuwa nauliwa na baba Raila Amolo Odinga kule Soi. Ile chopa ilipopigwa na mawe nilikuwa ndani ya hiyo chopa. Mimi na Junet na baba. Wangapi? Tulikuwa tunauliwa watatu. Mimi na yeye. Pale Elgeyo Marakwet nilikuwa nauliwa mimi na yeye. Wenye wanakuja kuongea sahihi hata hawajawahi shikwa na kanjo kwa kutema mate. Sahii ndio wanasema hao ni mandume. Ndume gani? Ndume gani? Juu umeona serikali unakimbia huko haraka, inamaanisha ulikuwa unatakanga kuingia huko. So saa zile tunapiga ndugu yenyu, saa zile unapiga ndugu yako, jiulize huyu jamaa alishafanyia mzee nini? Sio ni sawa? Tuzidi kuombea baba, huyo ndio baba yetu, tuzidi kumwombea hata afya njema. Mungu ampatie afya njema. Juu huyo mzee ametujaribia pia sana. So ningependa at least tumepiga siasa kidogo. Kama kuna swali nipate kamoja, alafu niendelee na hii kazi. Hii kazi ni kazi nzito, na mimi ndo napeana hizi checks hapa. So kama uko hapa na una feel that mimi nakunyanyasa kwa kazi ya Embakasi, inua mkono alafu kuja utuelezee hapa. Si tunaongea kifamilia? Yeah, unaweza feel that huyu babu ananinyanya. Kuna mtu yeyote ambaye namnyanyasa hapa? Kunayo? We mbona uongea mna support Zakayo? Sawa sawa. Haya. Nawaomba kwa wale ambao wako hapa kwa unyenyekevu, twende tusimame kule nyuma. Hapo nataka si nyinyi wote but wachache tu, ili hapa kuwe tuna nafasi. Nataka nianze na hii kazi. Asante mama. Asante sana. Asante sana. So nikianzia hii kazi nataka niwapatie rules zenye tutatumia, na nataka msikize kwa makini. Kitu ya kwanza, hii check lazima iwe na signatures tatu. Tunaelewana? Ikiwa na mbili